Mtazamaji wa Watema Madini TV, na kukaribisha tena katika kipindi chetu, kipindi cha Gold Sunday kinachokujia kwako kila Jumapili wakati wote. Hapa hapa tunamsema Mungu, hapa hapa tunamsifu Mungu, hapa hapa tunayatangaza yaliyo ya Mungu. Na hiyo ndo kazi yetu kubwa, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Mungu alivyotuumba, kitu cha kikubwa na cha msingi ni kuzishusha heshima zake, kuziachilia. Lakini nisiwe mwongeaji sana, ni kusitu kwamba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kupita kwenye akaunti zetu kama Twitter, Facebook na Instagram. Kote tunatumia kama Watema Madini. So nikukaribishe sana na uzidi kuwa pamoja na sisi. Lakini leo nashindwa hata sijui nisemaje. Leo nimekutana, tunasemaga siku zote kazi yetu kubwa ni kukuletea madini yaliyobeba uhakika na utosherevu. Na leo hii niko na dini lenye uhakika na utosherevu. Tunasemaga hivi, wenye mji wako ndani ya nyumba. Wenye mji. Unajua watu wanasema wenye mji, mwenye mji ni nani? Kulu, utaelewa. Bro, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Shalom, shalom.
Shalom kaka.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mungu mwema.
Nakuona.
Yes, tunaonana.
Unazidi kunawiri. Unazidi tu. Tutaelewa.
Tunazidi kuwa wakubwa kimwili, yani kwa sababu tunakula sana ugali.
Sawa.
Yes.
Kwamba brother unakula ugali?
Unaomba na kufunga, lakini ugali wali wangu.
Ndio nataka niulize hivi vipi kwenye mfungo ile umeshaniwahi? Kumbe umeshalimaliza kuomba na kufunga. Sawa bro, kwa majina yako kamili.
Mimi majina yangu naitwa Samuelito Michael au Sam Michael Waya au Samuel Waya. Na Samuelito maana yake akiba njema, chombo cha thamani.
Wow.
Na hili jina alinipa babu yangu mzaa baba. Wakati niko darasa la 7 ndo alikuwa anaumwa, anaelekea kufariki. Nilikuwa nasumbuliwa sana na macho. Nakumbuka kuna siku aliniona, yeye alikuwa ni mchungaji. Akaniangalia akasema, wewe macho yako hayo. Nilikuwa ndo natoka Mbeya naenda CCBRT kwa ajili ya kutibiwa dawa.
Wow.
Akaniambia kuna dawa nitumie ya kawaida tu ya kibantu hizi. Afu akaniandikia kikaratasi, Samuelito, akiba njema, chombo cha thamani, hili ndio jina lako. Kwa nilivyoenda dawa kutibiwa, nilivyorudi nikakuta ameshafariki.
I see.
Na alikuwa babangu, kwa sababu alikuwa babu, mimi baba amekufa na miaka mtoto mdogo sana.
Wow. Pole sana.
Mungu mwema.
Lakini yote na yote sana Waya tunaanzia hapo hapo. Najua kwa wakazi wa Mbeya wanaielewa. Kwa hiyo pale Waya ni nyumbani, mji.
Pale mji wetu.
Mtanielewa, nimeambia wenye mji ndani ya nyumba. Tutaelewana. Leo hii bwana niko na Bro Sam na tutavijua vingi. Naamini kuna maswali mengi natamani nimuulize, ila leo namuuliza kwangu tu. Brother,
Yes.
Huduma ya kumtumikia Mungu, kwa sababu unamtumikia Mungu katika kategori nyingi sana. Kabla sijaingia kwenye ile kuu. Yaani huduma yako, yani kuanza kumtumikia Mungu umeanza ukiwa na miaka mingapi?
Mimi natoka kwenye familia ya kichungaji niseme.
Wow.
Babu yangu alikuwa mchungaji, nyanya yangu alikuwa mchungaji, baba zangu wote wachungaji. Na bahati nzuri Mungu ameshawachukua wote, wamefariki.
I see.
Nimebaki na shangazi kama watatu na wote ni wachungaji. Wa mwisho anasoma theolojia chuo cha Itende hapo. Kwa natoka kwenye familia ya kikuhani tokea mdogo, nafundishwa haya mambo. Kwa tokea nazaliwa mpaka sasa.
I see.
Japo kuna kipindi utoto utoto ule, lakini sijawahi kutoka kwenye hii neema.
Ya ulikuwa unakaa tu kule.
Ni kwenye hii neema tu, yani hii neema tokea wadogo. Ndio maana mara nyingi kauli mbiu yangu inasemaga ni neema tu. Na kama kila kitu ni neema, wala sina haja ya kujisifu. Natoka kweli kwenye familia ya kikuhani, lakini neema ndio imenifanya nimjue Mungu.
Sema bro, katika kitu ambacho ulikuwa ukijua, nimekuwa ni mtu ambaye nakutana sana na watoto wa wachungaji. Kwa hiyo na mimi kwangu neema ya kukutana na watoto wa watumishi. We, acha wewe, sio swala dogo hilo. Yaani kila ninayeingiza humu ndani nasikia mimi mtoto wa mchungaji. Unakuwa mtoto wa mchungaji. Aisee, kumbe na hiyo neema. Kaka. So kwa kukua kule na ndo sasa imefikia level mpaka duka au maisha. Mpaka sasa hivi watu wanakutambua.
Yes, kwa hiyo neema ambayo Mungu aliachilia kwenye familia yetu, imekuwa unasikia kwamba Yesu ndio kila kitu. Mungu ndio kila kitu. Kwa yale makuzi yakanifanya niwe namjua Mungu.
Lakini baada sasa ya kupata akili na ufahamu, ndipo nilipojifunza mimi mwenyewe nje ya wazazi kwamba mimi maisha yangu bila Mungu am nothing.
Yeah.
Yaani chochote unachoniona kwenye maisha yangu tokea mimi na yeye tunafahamiana mdogo wangu, ukiitoa neema mimi yani potelea, yani ni yule mtu ambaye hamna kitu yani.
See.
Kila kitu ni neema ya Mungu kwangu.
Kweli alipo yote yana.
Umenikumbusha mbali sana.
Vipi hapo eh? Nimekukumbusha hapo.
Umenikumbusha wakati ndo tunaanza kufanya music Mbeya.
Ndio wow.
Nilipojifunza kufanya vitu kwenye utofauti. Hiyo nyimbo inatokana na ile nyimbo inasema alipo Roho yote yanawezekana. Tukabadilisha tu melody kuleta kwenye usaizi.
Alipo
Unajua dunia imebadilika saizi.
I say.
Lakini ni yale yale melody zile zile tunaimba neno la Mungu. Ukitoa neno la Mungu tunaloimba, melody ndio hizi hizi wanafanya from academia. Noti ndio hizi hizi. Ila wao na sisi tunaimba neno, wao wanaimba ya kwao wanayojua wao.
God is Sunday.
Sema hapa imenikumbusha na ile nyimbo gani naipenda sana ile. Na umimina moyo. Unajua kuna vitu vimeviongea hapo nyuma. Hii nyimbo naamini uliandika ni wewe.
Hii na umimina.
Yeah.
Hii aliniandikia Baraka kakangu ambaye ndo mwalimu wangu.
Wow.
Kakangu wa kwanza. Ni mzee wa story.
Ah, mzee wa soul. Ah, yule bwana yule.
Aliandika ile nyimbo na Mungu amempa hiyo neema, anaandika sana.
Wow.
Mimi ni mtu ambaye naweza nikaenda studio, chochote kinachokuja hapo hapo ndo nakiimba. Yaani siwezi kukaa naanza kuandika hivi nyimbo. Ah, sijawahi. Hata hiyo ali ipo hiyo melody. Kwa naoga ikakaa.
Ikakaa. Alipo.
Nikampa music director.
Ila sasa mimi pale penye we. Sio swala dogo wewe, nakwambia. Unajua sometimes kama ulikuwa mfuatilia, anza kufuatilia sasa ndio utajua mambo yake. Brother, kuna vijana ambao wanakutazama wewe na wana wish kufanya vile unavyofanya wewe.
Yes.
Hiyo, so wewe kama wewe unaweza ukawapa somo gani?
Mungu amekuwa mwema na Mungu ameifunua hii neema kwetu au kwangu pia. Mungu amenipa marafiki na wadogo wengi ambao mimi wananiamini.
Wow.
Na nimejifunza hilo. La kwanza kabisa nimejifunza kuwaheshimu.
Yeah.
Hata saizi nikaambiwa Sam njoo Chunya na T order, kwa sababu hata wao nikiwaambia waje huwa wanakuja. Kwa hiyo hakuna utofauti kati ya wao na mimi. Labda utofauti ni kwamba mimi labda ni kaka tu kwa namba. Lakini kwenye mwili wa Kristo wao tunafanya kitu kimoja. Na hawa kwa chochote wanachojifunza kwangu, mimi nasema utukufu kwa Mungu. Kwa sababu najua Mbeya kuna mabradha wengi. Lakini kama madogo wanaona tuna kitu cha kujifunza kwa brother Sam, ni neema ya Mungu tu. Na mimi nasema tuendelee kujifunza. Mimi mwenyewe najifunza kwao na wadogo zangu wengi ambao nimewazidi miaka, lakini walichonacho wao mimi sina, na nilichonacho mimi wao hawana. Kwa hapa tunategemeana. Ndio maana narudia tena, popote, dakika yoyote, kwa mtu yoyote, hata kama kuna wito wote, mradi ni issue ya Mungu, mimi niko tayari kulipa hata hela yangu,
Yeah. Ukafa.
mambo yaende.
Ehe, safi sana. Huyu ndio mlezi wa musician wote wa Mbeya. Sawa, kuna wale wengine wanasemaga niliongeaga kwenye kipindi cha kwanza. Nasikia ukimpigia simu nasikia, hapo bana mimi nifike. Utanichangia milioni 10. Sasa leo nimemleta baba. Baba ameingia. So hivi wewe kwako hiyo unaichukuliaje kwa mfano kama wewe mtu nakutana ndo kama hili amesha kuwa na jina na ameshatambulika kabisa. So kisha msogelea unakuta anakuambia, mwanangu mimi kufanya kazi hiyo. Tena hawasemi kazi, kuja kwenye huduma hapo mtanichangia sadaka labda milioni 10. Wewe kwako hiyo unaichukulia?
Mimi kwanza sijawahi kufanya hivyo.
I know.
Lakini pili, naamini kwa mfano nikimchukua mwimbaji yoyote ambaye labda tuseme ana jina, anakuja kwa sababu ana audience yake, ana watu wake, au kwa sababu ni nini? Kwa sababu kwa nature ya mkoa ambao mimi nafanya kazi hapa, najua nini wanachokitaka.
Kwa najua nikiandaa event nifanye nini ili watu waje na wafikia kwa namna gani. Kwa hiyo sina experience, lakini pia siwezi kufanya hivyo. Kwa sababu huyo ambaye ndamwambia aje anakuja kwa sababu gani? Kuhudumu. Na inabidi nimpe hela. Yaani natoa milioni nampa.
303.
Hapana, siwezi. Kwa mimi hapa siwezi. Kwa hiyo kwa upande wangu naona kuna majibu hapo nashindwa nijibu nini. Siwezi in short. Ila nikitaka kufanya ibada kwa mfano mimi hapa Mbeya nikitaka kufanya ibada hata kesho, event kubwa, nina marafiki zangu wengi tu.
Yeah. Yeah.
Kuna madogo zangu Heaven Voice wapo hapo Mbalizi, Spiritual Family wako hapo Yunga.
Yeah.
Mimi ndo familia yangu hiyo brother.
Wow.
Na ndo hao ndo niko nao yani. Na siwezi kuacha, labda wanikatae. Nina kaka zangu za Biu za Sifa ndawaomba. Na marafiki zangu sijui Memsha kina Mbunda ndawaomba watakuja. Na ndo nashiriki nao. Hao wengine hao, yani kwa mfano namuita fulani aje ili sasa nipate watu wengi kwa sababu yeye ana jina.
Yeah.
Ah, hiyo hapana. Hiyo
Nataka kusema kwenye jina lake pale na kwamba natakiwa uweke hivi kwa sababu si anakupa push.
Alafu nampa na hela.
Unampa.
Mimi siwezi kwa sababu hata mimi kwa mfano ikitokea nimeenda sehemu nafanya kazi na ni kazi ya Mungu, naendaga mimi kama mimi kwa sababu chanzo changu cha kupata hela, Mungu anabariki kazi ya mikono yangu.
Yeah.
Yaani siendi kwenye, unaenda sehemu kama Utengule hapo, kanisa dogo, wamekuamini, unaweza ukawasaidia, unawaambia wakupe 200,000, wanaitoa wapi? Sio tena mimi ndio inabidi niende nikawapush wale. Kwa mimi kwenye falsafa ya kumpa mtu hela,
Hiyo kwako haipo. So na ile ambayo unakuta labda mtu unakuta umepigiwa simu, si ndio? Tuza bro Sam, za uzima kaka, maana si vijana tunajijua. Maneno ya hekima yako elfu na buku. Brother, unajua Mungu ni mwema. Sasa unajua kabisa na hali yangu. The way hiyo tusipinge.
Sawa.
Cause una standard yako. Na ndio maana hata mwenyewe nimesema baba mwenye mji.
Sawa.
Una standard yako kama baba mwenye mji. So mimi nakucheki niko Chunya na chechi letu tunaona kabisa kwamba liko chini. So kwa wengine wanasemaga naangalia na mazingira. Hii inaiwekaje?
Hata jana tulikuwa na ibada kubwa sana kanisani. Na tuna marafiki zetu walitoka Chunya, walitoka Kyela, walitoka Tunduma. Hawa waliotoka Chunya ungepata nafasi ya kuuliza wangekwambia walituomba twende. Mimi nilichukua timu ya kanisani, nikabeba vyombo vya kanisani. Nadhani watakuwa wanaona hii.
Yeah.
Nikaenda navyo pale, tukafanya huduma, tulivyotoka pale
God is Sunday.
tukarudi kanisani. Tena nakumbuka kulikuwa na changamoto ya taa, kuna ile ilifeli kidogo kwenye taa wanazoweka. Mimi nitoe langu mfukoni nikaweka pale.
Ukaweka.
Kwa sasa hata mimi nilipowaambia tuna ibada huko, hata wao walikuja. Ila kwamba wameniita Chunya labda nikafanya issue au Kyela, nawaambia cha muhimu ambacho nakizingatia mimi nafanya live.
Yeah.
Nachokizingatia ni baadhi tu ya vitu vidogo vidogo. Sound iliye vizuri. Ila mambo ya hela kwamba unipe milioni milioni 2.
Shehe.
Mungu amenipa nafasi, nina michakato yangu naifanya.
Unaifanya nje ya huduma.
Alafu neema ni nyingi. Yaani mdogo wangu neema ni nyingi. Hapo kuna vitu ukigusa tu unakuta siwezi kuvisema hapa, lakini sijai kulala njaa. Hapa tunaongea nayo nimeweka ya force ya 100,000 chini.
Sasa
Na sijalipwa kabisa.
mzee wa mji. Kwa hiyo wale unakuta mwingine anaweza kusema msinipe pesa, si ndio? Ila anaangalia na sehemu anayoenda. Kwa sababu ukitoa mazingira mtu amesema mazingira mimi yale hayanifai.
Kwa sababu labda tuangalie content ni nini. Sisi tumeitwa kufanya nini? Tumeitwa kuitangaza Injili.
Yeah.
Sasa Injili haiangalii mazingira. Yaani kama utaitwa kijijini ambako wanasema mimi kwa standard niliyofika sikutakiwa kuwa hapa, ilitakiwa uwe wapi? CCC au uwe kwa TDJX pale Potter's House. Wazungu wamekuzunguka ndio unaona sasa
Ya, unavimba mama sasa, Yesu tukufu wa Bwana.
Sasa nadhani hapo ndo tunapotofautiana na watu.
Yeah.
Mimi kwa mfano hao madogo zangu wa Heaven Voice wako Mbalizi. Waga kama nina meeting nao, mimi natoka nyumbani nawafuata, tunakaa tunazungumza. Hawa ndio familia. Sijui kama unanielewa. Yaani hawa ndio ndugu zangu.
Yeah.
Sio tu kwenye matukio, kwenye shida. Kwa mfano tuna mdogo wetu anaitwa Israeli. Alifiwa na babake.
Yeah.
Babake ni mchungaji. Msiba ulikuwa Uyole kule mbele kama Inyala.
Inyala ya.
Madogo zangu wa Heaven Voice wote walikuwa kule. Mimi nilikuwa niko shambani. Mimi nalima.
Nakumbuka nikiwa na mabuti, katoka shambani nikaenda msibani, nikakuta ndugu zangu, tukashiriki msiba, tukamtia moyo mwenzetu, nikarudi zangu shambani. Na mimi kuna siku nilipata issue, wadogo zangu wote walikuja. Sasa unajiuliza swali, nikiwa naenda kwenye huduma niwaambie watu wanipe hela, ila nikiwa na shida ya kibinadamu waje tu wanisaidie. I apply. Mimi kwangu hiyo haipo kabisa. Lakini pia ni makuzi ambayo nimelelewa, nimefundishwa kwamba Mungu sio mgongo. Yaani Mungu anabariki kazi ya mikono yangu. Yaani Mungu kwangu sio kama ni kitu fulani kinachonipa hela. Yaani kwamba naenda nachukua hela kwenye huduma kanisani, mimi ndio inabidi nitoe hela ili mwili wa Kristo ujengwe. Yaani kanisani pale ni mambo yaende, mimi ndio nitoe hela. Sasa tena mimi naenda pale naimba, afu naenda kwenye sadaka zile za babangu, bishop wangu pale. Baba, kuna chochote hapo? Wewe.
Fanya madhabahuni hapa. Wana vifungu.
Nadhani tukikaa tukipeana nao challenge kudefine, kuna watu ambao maisha yao ni mziki kabisa. Hawa wako sawa, wako sahihi. Lakini pia kuna watu ambao unaona ana mishe zake zingine, lakini bado na huko anabana na kaza. Mimi sasa bwana mziki, unajua mimi mziki nafanya kwa sababu tu neema.
Maisha haya.
Lakini hata bila mziki bado neema inanibeba kwenye mambo mengine tu. Kwa hiyo wako sawa, kuna muda naona hawako sawa. Sijai kuwa research sana, lakini naona tu mimi kwa upande wangu siwezi kuchukua hela kabisa.
God is Sunday.
Sawa, hii ni Gold Sunday na tuko na mzee wa mji, bado tunapiga story. Kuru hapo hapo, ila tu la msingi, shusha komenti yako, sema lolote pale, mwambie kitu gani hicho, ili tukirudi, kwa sababu hii sio mara, yani sio kwamba ndo mwisho. Kuna wakati tena tutakutana, alafu nitakapomleta huo wakati ndo mtaelewa kwa nini nasema mzee wa mji. Kwa hiyo kaka, kuna ile pale ambayo unakuta kwa mfano kama tayari mtu ana jina, anakuwa hiyo kwako wewe sijaiona, kwa sababu hata nilivyokutafuta kwa ajili ya kufanya kipindi na wewe imekuwa iko rahisi sana.
Yes.
Ni vile tu kanipa tu ratiba kwamba mdogo wangu nasafiri naenda hivi, lakini baada hapo tu umepata muda umekuja. Lakini kuna wale watu wengine unakuta anaanza kupa vipengele kwamba unajua wewe hivi. So iwe kwako ipo. Kwa sababu kwenye huu mji ndio hiyo tunayo. Huyu mtu mnaongea naye mpaka unamfuata unamnyenyekelea. So huyu mtu kama huyo wewe unamshauri na unamwambia.
Yaani mtu ambaye anasumbua sumbua, mimi nadhani ni utoto tu na kutokukua, yani kutokujua wewe ni nani, kwa sababu mimi Sam nikiwa na jina kubwa hainipi fursa ya kumuona mtu mwingine ni mtu wa kawaida.
Yeah.
Yaani kadri ninavyozidi kuwa na jina kubwa ndivyo ambavyo inabidi niwe mnyenyekevu sana. Kwa ukiona mtu anafanya hivyo, nadhani atakuwa na shida zake binafsi. Lakini pia Mungu anawapinga ya viburi. Kama ni kiburi, unamletea nani kiburi? Alafu kwa nini unafanya hivyo? Kwa kama ni kiburi, mtu umemtafuta kwa nia njema, labda mfanye interview, anaanza kuleta chenga chenga au anataka alipwe.
Yeah.
Kwa mfano mimi nakuja hapa nasema mdogo wangu niandalie nauli. Yaani mimi na ndevu hizi kweli? Mimi sina nauli kweli? Kwamba
Ndio mimi. Ndio mzee wa mji.
unajua sijui kama tunaelewana.
Ya.
Wewe unajua unaenda kwenye interview. Mimi nafika hapa naanza kuambia hapa sijala. Mimi kwa mfano nilipotoka nyumbani asubuhi, nimetoka leo saa 1. Nimekula ugali wangu mzuri na matembele na mlenda. Eti na mlenda na maziwa ya mgando na ndizi na parachichi. Ratiba yangu inanusu kula saa 10. Nitakunywa tu maji. Una haja kwanza kuwasumbua watu. Si unajua una interview. Challenge tu, yani kutaka kujiona wewe sasa ni kama lijitu fulani ilikuwa nani? Unamtumikia nani? Mungu hajatuita sisi tuvimbe. Unamvimbia nani? Yaani eti kwa sababu nyimbo yangu inapigwa kwenye channel kubwa huko. Kwa hiyo namuona mtu mwingine kama nothing. Sasa maisha yako hivi. Yule unayemuona wa kawaida saizi inawezekana ndio amebeba hatima yako. Kwa usije ukamuignore mtu yoyote tu kwa sababu wewe una jina. Unaweza kuona jina kubwa afu kuna sehemu halihitajiki jina, wanahitajika watu wakubebe. Ila kwa sababu ya kiburi na hawaji. Kwa hiyo nimejifunza kumheshimu kila mtu.
Yeah.
Na kutii oda. Kwa sababu kesho yetu iko mikononi mwa Mungu.
Wow.
Yeah.
Poa sana. So bro, tukianza kupiga hesabu toka mwezi wa 4 nadhani. Tumekuwa na events nyingi, watu wanafanya live recording na hata juzi watu wamefanya live recording. So hii kwako vipi na wewe ukiwa kama baba mtu? Sasa tunasubiria sasa kwamba inafuata. Wewe kwako hivi. Kwa sababu naona kuna events nyingine bado zimeumana hapo katikati.
Mimi sasa nikuulize wewe mdogo wangu.
Anafanya.
Nini maana ya live recording? Ni kwa ajili ya nini?
Si kwa ajili ya kupeleka injili kama anavyosema.
Kweli kabisa nia ni kuipeleka.
Kuweka kumbukumbu. Mimi labda naweza nikasema kuweka kumbukumbu za injili.
Kweli nia ni kuipeleka injili. Kama nia ni kuipeleka injili ni njema. Ila kama nia ni tofauti na hapo, labda kutaka upate jina, hiyo safari utaanguka. Ila kama nia ni injili, ipeleke.
Kaka watu wanapambana kaka.
Sasa unapambana kuipeleka injili, unapambana wewe kuwa mkubwa.
Hilo mimi swali tuwaulize labda.
Sasa kama mtu anapambana kuwa mkubwa, nimeshakutana na jana nilikuwa kwenye sehemu moja kwenye nipata nafasi kama hii.
Yeah.
Mimi nikiulizwa kama nia ni kuipeleka injili, basi injili iende. Tu focus kumtangaza Kristo, sio mwanadamu.
Wow. Sio mwanadamu.
Ila kama mwanadamu atafahamika kwa njia hiyo sio mbaya, ila isiwe kipaumbele. Yaani kipaumbele chetu awe Kristo. Yaani Kristo kama alivyo, injili kama ilivyo, ibebwe iende. Iende mbele injili hiyo. Ila sasa unaandaa project, wewe unataka kuwa mkubwa kuliko kilichosababisha. Yaani wewe unataka kuwa mkubwa kuliko Mungu. Yaani watu wanataka waje wamwabudu Mungu, lakini nia ni ujitangaze wewe. Hiyo ni ajenda nyingine. Nadhani ndio tunapotofautiana. Kwa event live recordings zinafanyika na ni nzuri, powerful. Ila tu nia ni nini? Kama nia ni kumhubiri Mungu, basi tumhubiri. Ila kama kuna mashindano na vitu vingine, mimi nadhani tutulie. Mimi nitafanya tu, majira yatafika. Mungu wangu hawai wala hachelewi.
Wakati utafika. Da, bila mimi naomba usiniache pale mbele pale. Kuna step zangu. Sijua tena kushare neema, usije ukanisahaulisha. Sawa, tuachane na huko. Tuje kwenye maisha ya kawaida. Unajua hata Yesu alivyokuwa karibu na wanafunzi wake, kuna mwanafunzi mmoja hivi alimfanyia unyama fulani. Hivi ule unyama ulishaifanywaga?
Yuda kusalitiwa?
Ah, kumbe umeelewa.
Nimeshaumizwa sana.
Ndio.
Mimi watu washamfuata babangu. Najua naweza kaiona na interview. Washamfuata ni babangu. Na ni watu wangu wa karibu na ninawajua. Ila hawajui kama nilishakutana naye. Nikamwambia baba, hao watu mimi ndo niliwapeleka kwa baba. Unajua mimi sina baba baba zangu wa kimwili wote walikufa.
Ya, upo baba wake.
Kwa hiyo babangu wa kiroho yule aliyebaki ndo babangu huyo huyo kiroho, ndo babangu kimwili. Yaani ndo kila kitu kwangu. Na kwa bahati nzuri ameniamini, amenipa nafasi.
Ya.
Kuna watu ambao ni vijana wangu walimfuata. Baba, tunaomba Sam ni hivi na hivi, wakaongea vitu vingi. Babangu ni mtu ambaye anamjua Mungu. Aliniambia tu, mwanangu, fanya vizuri and kuwa makini na marafiki. Mimi nakupenda na zidi kufanya vizuri. Alivyosema hivyo nikajua kila kitu. Kwa nimeshasalitiwa, nishaumizwa.
Wa.
Ndio maana sasa hizi sina rafiki.
Baba wewe.
Sihitaji rafiki. Nataka tu mimi na Mungu tu. Ila nafahamiana na watu wengi.
Ah, basi. Ala.
Ila ule urafiki kwamba tutashare mambo confidential, hapana.
Basi mimi naomba.
Wewe ni familia sasa.
Jamani, mkitoka hapa tu message huko, mimi nataka kuwa rafiki yake. Sawa, brother. Kwenye maisha yako ulishawahi tapeliwa?
Nilipiga wakati niko Dar, nilishapigwa simu pale Ubungo. Wakati ile kijazi haijajengwa ile. Nilikutana na jamaa mmoja, mtoto wa mjini sana. Aliniuzia sabuni. Mimi hapa unavyoniona hivi niliuziwa sabuni. Mwamba kapiga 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 kapiga. Simu nikaona Nokia hii hapa kali nini? Nokia X2 zile kipindi kile. Tata nikasema hii hapa 10 hapa. Waniongezea hata 3,000 nikamuongezea. Akasema blaza usitoe hapa kuna no tushasijui tufanya mambo ya kitoto kitoto.
Yeah.
Ile niingie kwenye daladala nichomoe hivi kopo.
God is Sunday.
Kwa Muda wote ambao wewe umeishi duniani, nadhani tunaenda sasa tumalizie kwa muda wako wote ambao umeishi duniani, ni kitu gani hasa ambacho unapendaga kukifanya kila unapoamka ile asubuhi pap? Hicho lazima ukifanye.
Mimi kuanzia saa 8 usiku wanakuwa macho. Mimi napenda sana kusoma vitabu. Kwa pale kwangu nina library kadogo ka vitabu. Na saa 8 hiyo nikiamka nasoma, cha kwanza kabisa nitamshukuru Mungu. Lakini kuanzia hapo sasa nakuwa macho. Nakuwa na ratiba ya kusoma vitabu, inategemea nasoma kitabu gani na ninasoma kwa sababu gani. Lakini pia nimejijengea pia mazingira ya kusoma Biblia. Kwa mpaka kufika saa 12 nakuwa nimemaliza hiyo. Yaani saa 8 hadi saa 12 hiyo ni kila siku. Jana tumetoka kwenye event nimechoka sana, lakini saa 8 nilikuwa macho. Na nilipomaliza hapo sasa saa 12 asubuhi ndo naanza kukaa kwenye script, kwenye ratiba. Kama niende shambani, niende bustanini, niende kwenye mishemishe zangu za hapa na pale ambazo zinaniingizia 200 300, aweza niende studio, pale nyumbani nina studio pia.
Yeah.
Kwa hiyo naangalia ratiba na au ratiba inanusu kuzima simu na kupumzika. Kwa kuja kwenye mazingira yangu unaweza ukasema blaza hayupo. Kwa mimi niko ndani na kuangalia.
Hautaki kusumbua.
Pana kioo pale mlangoni, kioo juu mpaka chini. Kwa hiyo nafungua pazia ta, nakaa kwenye meza naangalia, nasoma huko na uwezo ukajua kama niko ndani au usiku.
Hayo maisha. Nabidi nije ofisini kwako na mimi nijifunze.
Ila tu sina rafiki hapo hapo. Yaani mara nyingi rafiki yangu amekuwa vitabu.
Wow.
Na hiyo alinifundisha mzee wangu, aliniambia wewe soma vitabu vitakusaidia. Na ninasoma vitabu vingi sana. Vingi sana. Na vinanisaidia. Ndio vinanifundisha kuishi na watu, kuchukuliana, kubebana, kumheshimu kila mtu.
Yeah.
Maisha yanaendelea.
I say, imekuwa ya baraka sana. Okay bro. Kabla sijakupeleka mwishoni kwa sababu kuna kitu nataka nini. Hichi kiwa kama baba mwenyewe hiki lazima ukifanye. Ukifanye hapa hapa Gold Sunday ya Watema Madini. Yaani lazima mzee kuna dini zake fulani lazima aziteme. Nikupe free. Ongea chochote ambacho unatamani kukizungumza.
Mimi kwanza nimshukuru Mungu kwa nafasi aliyonipa ya uzima kwanza.
Wow.
Lakini pili niwashukuru mabrother zangu wote. Siwezi kuwataja wote, lakini nimshukuru brother Karebu, brother Barakawaya, brother Ahaz Karongoti.
Yeah. Yeah.
Hao mimi walinishika mikono sana kwenye kuhakikisha najifunza na kufika hapa.
Yeah.
Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya mzazi wangu, mama yangu Simpora, amebaki peke yake. Lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya babangu Dr. Tumwidike. Mimi nasali restoration hapa Mbeya. Huyu mzee bwana huyu namuombaga Mungu amweke sana. Kwani baba sasa. Lakini pia nashukuru Mungu kwa marafiki ambao niko nao Mbeya, tunafanya nao kazi. Wadogo zangu wote, kaka zangu wote. Siwezi kuwataja wote. Ninashukuru sana, nimshukuru sana MD wangu, music director wangu, kijana wangu Mopao Moze. Fanya kazi nzuri sana na nimepewa nafasi ya kusema lolote. Nadhani nitoe hizo tu shukrani kwa watu. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya watu wote ambao tukiandaga events wanakuja. Hawa watu wa muhimu sana, pasipo wao tutaimba na viti. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hii nafasi. Lakini kikubwa katika yote namshukuru Mungu kwa hii neema ya uzima.
Wow. Imekaa poa sana. Bwana, hii ni Gold Sunday humu ndani tuko kutema madini. Na leo hii tupo na mzee wa mji. Mimi nimesha brand hilo jina. Mzee wa mji. Watu na branding zao pale. Haya, wao. Mzee wa mji utakubali tu, hata ukikataa utakubali mzee wa mji. Bro, mimi ni kushukuru sana kuwa pamoja na sisi na appreciate sana kupitia kosi.
Asante sana. Asante sana.
You are very humble bro. Yaani mimi nisiseme uongo na inaongea kabisa bro, ni simu moja tu tumewasiliana naye na amekuwa humble na ameni promise kabisa kwamba mdogo wangu lazima nitue chimbo. So na ndio maana leo tumechimba vitu vingi sana. Brother, hautaondoka hapa bila kuachia blessing.
Yes.
Yaani lazima uachie blessing, lazima uombe yani hapa. Yaani ukimaliza hayo ndo sasa ndo nitafunga kipindi.
Okay. Kwa hiyo inabidi tuombe.
Ya bila tuombe baba.
Wow. Mungu, asante kwa neema yako nyingi sana ambayo umeiachia kwenye maisha yetu. Tuna kila sababu ya kusema wewe ni baba, rafiki na mpenzi wa maisha yetu. Asante kwa ajili ya ndugu zangu hao walionipa nafasi ya kufika hapa ofisini kwao. Mungu, endelea kuwaweka, kuwatunza na kuwalinda. Asante kwa neema ya uzima katika ujana uliotupa.
Asante Mungu kwa kutuatamia na tunaamini hautaacha katika hili. Katika jina la Yesu Kristo tunaamini katika wewe Mungu mkuu. Tunaamini katika Calvary, tunaamini katika msalaba, tunaamini katika neema yako. Asante kwa uzima uliotupa, asante kwa wazazi wetu, asante kwa marafiki zetu, asante kwa kila mtu anayehusika katika ofisi hii. Asante kwa aliyebeba maono ya ofisi hii Mungu.
Yeah.
Asante kwa ile neema ya uzima. Endelea kuwapa ukubwa, wafikishe mbali zile ndoto ambazo zipo katika mindset zao Mungu.
Amen. Yes.
Endelea kuzifikisha, endelea kuziatamia, na nazuia kila ataki za nguvu za giza, kila kazi ya adui, kila mapando ya giza ambayo hayajapandwa na Baba na yang'oa.
Amen.
Na Biblia imesema kila pando ambalo Baba hajalipanda litang'olewa.
Yeah.
Nami kwa ile mamlaka ya jina la Yesu nang'oa kila mapando ya giza katika ofisi hii Mungu, katika jina la Yesu.
Yes.
Asante Mungu kwa ajili ya watu hawa, asante kwa ajili ya watu hawa, asante kwa ajili ya mkurugenzi wa ofisi hii, asante kwa madirector, asante kwa maproducer, asante kwa watangazaji, asante kwa kila aliyeshiriki Mungu kutufanikisha katika hili. Asante kwa mtazamaji anayeangalia, asante maana unawachia uzima mtazamaji yoyote anayetazama kwa majira haya na popote pale ambapo anaumwa, sauti hii inapopenya katika jina la Yesu ikaambatane na uzima, ikaambatane na uzima. Mtazamaji, msikilizaji yoyote anayetazama kipindi hiki, natamka neema kwenye maisha yake, natamka uzima kwenye maisha yake.
Amen.
Yoyote aliyefungwa na nguvu za giza, kwa ile mamlaka ya jina la Yesu, maana haizuiliwi na umbali, haizuiliwi na frequency.
Amen.
Natuma uzima katika jina la Yesu, natamka uzima, natamka uzima. Yoyote anayetazama kipindi hiki, natamka uzima kwake, na kipindi hiki kikaende mbali, kikawafikie wengi kwa utukufu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Yoyote ambaye yuko kinyume na kipindi hiki, yoyote ambaye yuko kinyume na ofisi hizi, anazimishwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu, watu hao watachanua, watu hao wataenda mbele, watu hao watafika mbali kwa ile neema yako Mungu mkuu. Katika jina la Yesu nimeomba haya na kuyagonga muhuri wa Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Tuna appreciate sana na baba. Ila hii nimesema hii sio moja, kuna wakati mwingine lazima nimtafute. Yaani utakaposafiri, mama ni promise unasafiri.
Yes.
Ukisafiri ukirudi ni na wewe. Yaani naamini wewe sikuachi, sintakuacha.
Amina.
Hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV. Kila siku anasemaga tunakuletea madini yaliyobeba uhakika na utoshelevu. Lakini jambo la msingi tu, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Share hizi baraka na watu wengine. Simuona kama Sunday ya leo tumekutana na baba wa mji. Wewe sio kitoto. Naamini umebarikiwa, naamini umefurahi. Leo hii nimeminya tu. Ningemleta kule kwenye kaka, dada, baba. Naamini bro, sisi tuna planning ya kuanza kufanya hizi ibada za praise and worship, lakini yeah, so mimi naamini huko kutakuwa kwenu sana kwa sini.
Wow. Karibuni sana, tukupokea.
Yeah, kwa Gold Sunday zidi kuchimba madini na kuyaleta hapa. Wewe ambaye uko mbali utakuwa unatafuta tu Watema Madini iko wapi? Wow. Tunamsema Mungu, tunatamka yaliyo ya Mungu. Hiyo ndo kazi yetu.
Yes.
Lakini wakati wote zidi kuwa pamoja na sisi na zidi kutembea pamoja na sisi. Asante kwa kushiriki pamoja na sisi na asante kwa kuwa pamoja na sisi.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.